Faqala Jibril, Jibril akamwambia ana usiluka bimashukika, leo nimekuletea yule mpenzi wako. Hii ni moja ya sababu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilimfanya akampeleka mja wake mbinguni. Na kule ndo tunavyojua kwamba alienda kupewa swala 50, sio tano hizi tunazopewa ambazo zinatusumbua, swala 50. Kwa hiyo swala 50 alikuwa kila akienda akirudi, ni kisa kirefu ambacho kinapatikana katika kisa cha Miraj. Kila akienda akirudi, akifika kwa Nabii Musa anamwambia rudi bwana, watu wako hawaziwezi, madhaifu hawawezi. Wakaenda mpaka zimebaki 40, mpaka zimebaki 40, mpaka zimebaki 10, anambia nenda, mpaka zilivyobaki hizi tano pia aliambiwa nenda tena, kamwambie Mola wako fasaluhu takhfif, kamwombe Mola wako akupunguzia hawaziwezi hao. Kwani mtume alikuwepo sisi? Mtume alikuwa na watu wengine, sisi hakuwepo sisi. Na alipinga mtume kwamba ala tastahi, hivi sina haya, siwi na haya basi kwanza kila saa mmerudi mara zote mpaka zimebaki swala tano, naona aibu. Kwa hiyo kilichomfanya mtume tukabakishiwa hizi swala tano ni haya yake. Angeenda pia kwa sababu ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, zingekuwa mbili, pia angeenda kupunguziwa, pia zingetushinda. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpeleka mja wake. Ndio pale katika Qur'ani Suratul Isra aya za mwanzo anasema subhana, ili ujue ni maneno mazito kumfikishia mtu kuamini. Watu walikuwa wanavutana na kukinzana, wengine walikufa kupingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambia mimi nimeenda sehemu fulani, wakamwambia kuna msafara wetu umeenda huko kwa sehemu gani? Mtume ikawa hafahamu, akamuomba Mwenyezi Mungu, akaonyeshwa kwenye TV kabisa msafara ule, asema msafara wenu ule pale, ngamia wao wamejituka mguu. Watu wengine wakasema ah, mchawi huyo. Bado watu hawaamini. Watu walitaka kuaminishwa na wakaaminishwa na wakasema bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mchawi. Mwenyezi Mungu akatumia kilma kizito, subhana. Ukiona katika Qur'ani neno limeandikwa subhana, ujue Mwenyezi Mungu katumia nguvu kubwa sana kutueleza jambo. Subhana alladhi asra, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye asra ni amepeleka yeye. Asra ukienda kilugha utaiona kwamba ni Mwenyezi Mungu yeye kwa nafsi yake ndiye aliyempeleka, sio buraku, sio nani. Yule buraku alitumika kama kipando, lakini safari ya kumpeleka mwenyewe Mtume Muhammad ni Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema asra biabdihi, alimpeleka mja wake lailan, usiku mmoja. Lailan ni usiku mmoja, ingekuja lailatan wahida, lakini imetosha lailan ni usiku mmoja. Min almasjid alharam, kutoka Masjid alharam ila almasjid alaqsa. Imekuja kutilia mkazo maneno haya. Kwa hiyo tujue tuko katika ndani ya mwezi gani, tujue tunatakiwa tufanye nini kila miezi yetu inapofika. Sio tu miezi hii minne tumeambiwa tufanye kheri, ni miezi yote, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea miezi hii kwa ajili ya kujikurubisha zaidi kwake, kufanya ibada zaidi, kwa sababu unachokifanya kile kile unachokifanya miezi mingine sasa hivi ni kikubwa kuliko ulichokifanya miezi mingine tofauti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulipe swala zetu na tufungulie vifua vyetu viwe ni vyenye kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na zifanye nyoyo zetu ziwe ni zenye kupenda ibada, nyoyo zetu ziwe ni zenye kupendana na kufanya yale ya kheri. Kwa hivyo hotuba yetu ya leo ni fadhilatu Rajab, ni fadhila za mwezi wa Rajab. Kama kutapatikana wasaa, tutapata muda wa kuelezana kisa cha Miraj. Ni kisa kirefu, hata haya maneno kisa ambacho ni min asbabi, miongoni mwa sababu za kumpeleka Mwenyezi Mungu kumpeleka mja wake Baitul Maqdis. Nimekifupisha tu, lakini ni kirefu. Kwa hiyo tufahamu hivyo, tuko ndani ya mwezi huu wa Rajab. Huu ni mwezi wa Rajab, ni mwezi mtukufu katika miezi minne aliyoitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Kwa hivyo tujitahidini kufanya kheri, tujitahidini kujiepusha na maasi, kwa sababu katika maisha ya mwanadamu kuna kheri, kuna shari. Mwenyezi Mungu ameumba vitu viwili, vyote vimeumbwa na Mungu. Kuna kheri, يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، خصوصا منهم أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار.